Uchungu, maana vijana wengi hawakupenda kumsaidia. Ila Chenje alimhurumia sana yule mama mlemavu. Akaamua kila siku kumbebea mizigo mpaka sokoni ambapo mama yule alifanya biashara. Upande wa kina baba walifurahia sana tukio lile, huku akisema kuwa ndio fundisho. Afadhali tu kauliwa kibaka yule, alisema baba mmoja. Kweli asee, mimi kashawahi kunipora ile simu yangu ya tochi, alijibu baba mwingine. Yaani wewe kinokia tochi tu ndo unalalamika? Sasa mimi alinikopoa pochi yangu kubwa iliyokuwa na milioni 2, alisema kijana mmoja aliyeonekana muhuni muhuni. Wewe usitungopee hapa, utoa wapi milioni? Kutwa unacheza karata na kuzurula, alimshushua baba mmoja ambaye alikaa naye jirani. Unabisha nini sasa mzee? Mimi mambo supa, tena nimesahau kulikuwa na iPhone 9 yangu mpya, aliendelea kuongeza uongo kibaka yule. Umeona ulivyokuwa muongo? Tangu lini umekuwa na simu ya iPhone 9? Sema ulikopuliwa jero tu basi. Kama kweli hiyo milioni, Chenje si angejenga gorofa? Mzee akadandia. Huyo mzee mshamba tu, tangu lini ukajenga gorofa kwa milioni? Aliropoka yule kijana huku akishikashika suruali yake iliyotaka kuanguka kutokana na uvaaji mbovu ujulikanao kama mlege au mtepe. Jamani kina baba, tunahitaji msaada wa majeruhi haraka wapelekwe hospitali. Walishtushwa na sauti ya mama mmoja akiwaambia, mama, huwezi kwenda hospitali bila kibali cha polisi, alisema mmoja. Kwanza usio majeruhi, ni maiti. Mwingine akasema, kama ni maiti wapelekwe hospitali kupata uthibitisho. Yule mama akawajibu, oya maazai, usituzingue, kabebe wewe hizo maiti. Aliropoka yule kijana mlopo mlopo. Kijana, kuwa na heshima kwa wakubwa, alisema babu mmoja huku akiendelea. Mama, tumekuelewa, tunasubiri polisi. Sasa baba, au polisi watakujaje bila kupewa taarifa? Na hamtaki kupiga simu, alisema yule mama kwa sauti ya kulialia. Usilie mama, nenda, ngoja nipige simu polisi, alisema yule babu huku akitoa simu na yule mama kuondoka. Mzee, usihangaike kupiga simu, hicho kimbelembele. Polisi watakubeba ukatoe ushahidi, sijui utaongea nini nayo mapengo yako. Wezi wamekufa, kilichobaki ni kuchoma moto tu hiyo mizoga. Kwa mara nyingine yule kijana akaropoka huku akiondoka. Kijana una laana wewe, pumbavu, alisema yule babu. Achana naye babu, huyo kijana mvuta bangi. Ngoja mimi nimpigie simu waandishi wa habari, atakuja na polisi, baba mmoja akasema huku akibonyeza simu na kuweka sikioni. Eneo la tukio lilikuwa kama kuna sherehe fulani. Watu walijaa, wanaume wakikanyagana kama wanagombea kuangalia mechi kali pale uwanja wa Taifa. Wengi walikuwa wakipiga picha huku wengine wakirekodi video wakarusha kwenye mitandao ya kijamii. Wanawake wengi walikuwa makundi makundi huku wakiwa na huzuni na wengine wakilia machozi. Walishtushwa na pikipiki ya mtu ambaye ni mwandishi wa habari, huku akifuatiwa na gari ya polisi pamoja na gari ya kubebea wagonjwa. Watu wote walikimbia kuelekea majumbani mwao kwa kuogopa polisi. Polisi waliwachukua wapangaji wenzie na Chenje ili kwenda kutoa maelezo kituoni. Adela akiwa na hali mbaya sana alipakiwa kwenye gari ya wagonjwa. Safari ya hospitali ikaanza, huku gari ikitoa mgurumo wa king'ora. Unapofanya jambo baya lazima ukose amani ya moyo wako. Roho yako daima itakusuta kwa kile kibaya ulichotenda, huku ukikosa furaha kila kumbukumbu inapokuja. Mpendo wangu, ni heri kukosa mali kuliko kukosa amani ya moyo, maana hiyo ni kama chemchemi ya uzima. Gari ya wagonjwa haikuchukua muda ikawa imefika hospitali kubwa ya mkoa iitwayo Tembe Hospital. Adela alipokelewa na manesi waliovaa vigauni vifupi vyeupe, chini raba na soksi nyeupe, huku wa kiume wakiwa wamevaa makoti marefu meupe yenye mifuko kwa pembeni. Walionekana ni watanashati haswa. Walitembea kwa haraka haraka huku akisukuma kitanda alicholalia Adela. Moja kwa moja walimpeleka wodi ya wagonjwa mahututi au kwa kizungu inajulikana kama ICU, yani ni Intensive Care Unit.